Mimi niwashukuru sana watendaji wote wa TARURA pamoja na TANROADS kwa wasilisho lao. Ni zuri na lina matumaini. Lakini nami nisiende mbali sana na wenzangu, mengi wameongea. Mimi nilikuwa tu najaribu kuangalia hapa walivyosoma, walisema fedha ya dharura imekuja na iko katika mpango wa ununuzi. Sasa kama ya dharura iko kwenye ununuzi, sijui hii ya mpango ambao sasa tunakwenda nao iko kwenye namna, kwenye hatua gani? Wasiwasi wangu ni huo, kwa sababu hata mimi nikienda kwenye jimbo langu hakuna kitu kingine chochote zaidi ya barabara. Ilifikia mahali nikasema nitaandika barua, labda kama alivyosema mwenzangu kwamba kote tumefanya vizuri, tuandike barua, yani kipindi cha mwaka huu sijui itaruhusu vipi, tufunge macho tuseme tusiongeze darasa, tusiongeze kituo cha afya wala zahanati, fedha yote ile kama ni ya manispaa au tuombe kibali zinazokuja kutoka serikali kuu, zote ziende kwenye hizi barabara kwa kipindi hiki, hadi hapo tutakapoona angalau tumefikia nusu ya zile barabara ambazo tulikuwa tunatamani zifanyike, basi ndio tuje tuendelee tena na mambo mengine, kwa sababu kielimu kwa kweli sasa hivi tuko vizuri, kiafya tuko vizuri na mambo mengine, hata umeme sasa hivi uko vizuri. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa kweli. Lakini pia tukiangalia masuala haya ya barabara, mimi natamani kama hilo nililolisema, kama itawezekana tukubaliane hapa sisi sote kwamba tuweze kuandika barua nzuri sana kwa rais atupe kibali, pia ndani ya manispaa zetu tupate kibali, hizi pesa zote za kwenda kwenye ma hospitali na kadhalika, basi ziende kwenye barabara. Wataalamu hapa wameongea mengi, mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya barabara, lakini niombe hilo. Lakini pia nilikuwa naomba sana swala la DMDP. Tumelisema, tumeimba, mwishowe tutaanza PDM nini sijui kwenda kinyume mbele badala ya DMDP tena, kwa sababu tunaimba kila siku habari ya DMDP. Mwaka jana tulisema mwezi wa 4, ukaja mwezi wa 7, ukaja mwezi wa 11. Jana mimi nilikuwa kwenye kikao, wananiuliza usitoke bila kutuambia DMDP inaanza lini. Ilibidi nibaki nimenyamaza tu kimya. Kwa hiyo mimi niombe sana watuambie ukweli, hii DMDP pamoja na maelezo yao mazuri zinaanza lini, na kama tayari mikataba imeshasainiwa. Tunafahamu ndio kuna mambo mengi, fedha labda haijashuka vizuri na nini, lakini niombe sana. Mwenzangu alifanya ujuzi mmoja wa kusema kwamba anachukua Wachina fulani akatembea nao na kadhalika Mbagala, na mimi natamani niige hiyo style kwa sababu hali ni nzito sana ya barabara, ndugu zangu. Lakini pamoja na yote hayo, mimi niwashukuru sana kwa sababu barabara fulani itatengenezwa, barabara fulani itatengenezwa kwenye makaratasi. Sasa haya makaratasi yatakwenda mpaka mwezi gani tena? Maana siku zenyewe zimekwisha. Na hii ndio adhabu kwetu kubwa sana ya mabarabara, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Niombe sana kwenye makaratasi zitoke ziende sasa kwenye uwajibikaji, ili tuone sasa hata baadhi ya barabara, hata kama ni kuanza kidogo kidogo, kama kwa hao wakandarasi ambao umepewa labda hata kama ni hatua 5 6, lakini hapa kukiwa na mkandarasi, pale pakiwa na mkandarasi, kule kwa, wataona kwamba kazi imeanza kufanyika. Lakini niwashukuru sana kikosi kazi kwa jinsi ambavyo mmetoa taarifa yenu. Mimi natamani hata ile daraja kesho ikiwezekana tupange namna gani ya kuanza ku wenzetu wale wanaokwenda kule, maana barabara zao nzuri sana. Lakini ukiangalia huku kwetu barabara hali yake sio nzuri. Tukianza na lile watulipe kwa kiasi ambacho inawezekana. Mheshimiwa Jerry Silaa amesema hata ile 50 ni ndogo, tuweze kuangalia tunaongeza kiasi gani ili tupate fedha ya kutosha kwa ajili ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini naomba tu kutoa angalizo kwa DMDP mtakapoanza. DMDP 1 ilipopita huku kwetu hasa Temeke, tuliona mmefanya kazi nzuri sana, lakini mahali pa kumalizia mlikwenda kuweka mifereji ikawa inaenda nyumbani mwa watu, maji mengi yanakwenda kule. Sasa kwa kuwa walishatukabidhi, tunakuja kupambana na TARURA. TARURA pesa yao ndogo tu hata ya kutengeneza barabara. Wakitoa pesa kwenda kurekebisha mifereji ile au mitaro ile, ina maana huku tunaenda kukosa pesa. Kwa hiyo niombe DMDP, mtakavyokwenda kutengeneza hizi barabara, basi ziende moja kwa moja na mahali pazuri pa kumwaga yale maji, kwa sababu TARURA tumekuwa kila siku tunawasumbua. Sina uhakika kama wana hii bajeti ya kutengeneza ile mifereji tena baada ya DMDP kutukabidhi. Hivyo niombe tuangalie jinsi gani ya kufanya hizi kazi kwa uzuri na utaalamu zaidi. Mengi wameyasema ndugu zangu.
Mimi natamani hata kesho tutoke na hivyo vibao tukaweke, ndugu zangu, watu wa TARURA, watu wa DMDP, tusaidieni. Wanasiasa tumeshindwa maneno, tumeimba mpaka tumechoka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na ninaamini watalifanyia kazi hili jambo.
Kwa mkoa, kwa kifupi sana kwenye ajenda mbili hizi, wewe ni shahidi na wakuu wetu wa wilaya tunao kwenye wilaya zetu na wakurugenzi, kila mmoja kwa namna yake na viongozi wengine wanapambana. Lakini ajenda ya barabara ni ajenda kubwa, ni ajenda ambayo inatufanya kila mara tubadilishe aina ya wimbo wa kuimba. Na kusema kweli, kuna baadhi ya maeneo ambayo kama miradi hii ambayo tuliahidi, maana wakati mwingine tunaahidi kutokana na ahadi za kitendaji. Tunaahidi mwezi wa 4, unafika mwezi wa 7, unafika mwezi wa 9, unafika Januari, baadaye unaamua kupiga kimya. Kwa ni matumaini yangu kwamba ofisi yako kwanza, kama mkuu wetu wa mkoa ambaye ndio kiongozi wetu mkuu wa serikali, kwa umuhimu wa jambo hili utasukuma, lakini kama mwenyekiti wa road board utasukuma ili kazi hizi zianze. Kazi hizi zikianza, na tushakubaliana pale nyuma kwamba zinaanza kwa awamu, lakini kazi zikianza zinakuwa ni kielelezo na mfano wa kule kwingine ambapo tumepanga kutekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo hili tutakuomba sana ofisi yako na wewe mwenyewe uweke mkazo kuweza kusukuma, kwa sababu hata hapo tulikuwa tunafanya tete tete kabla kikao kijaanza, kila mtu akiangalia huu ni mwezi wa 3 umeshaingia, huko tunakoelekea tunahitaji kufanya kazi kwa nguvu. Lakini mchango wangu wa mwisho ni kwenye hiki kikosi kazi. Ni dhahiri lazima Dar es Salaam tuwe na njia ya kufadhili miradi yetu ya barabara, kwa sababu ukiangalia mpango wa budget na allocation ya budget za TANROADS na TARURA ni allocation ambazo zinaangalia nchi nzima kwa ujumla, lakini mahitaji ya Dar es Salaam tunayo mahitaji, huwa anasema Profesa Kitila Mkumbo, Dar es Salaam tuna miradi ya Dar es Salaam, lakini tuna miradi ya kitaifa. Iko miradi mingi inatekelezwa Dar es Salaam, hatutumii sisi peke yetu. Ukiuangalia utaukuta huko Dar es Salaam, lakini mradi ule unatumika na nchi nzima. Kwa hiyo kikosi kazi hiki kimefanya kazi nzuri na kipongeza sana kwa taarifa nzuri sana. Ni matumaini yangu tukiweza kuwa na vyanzo ring fenced kwa ajili ya Dar es Salaam na tukavijengea hoja kwenye budget na wabunge wakajengea hoja bungeni, itatusaidia. Mwaka juzi wakati wa mjadala wa bajeti bungeni, mimi nilichangia. Ziko nchi duniani ambazo bei ya mafuta ni kama bei ya umeme, nchi nzima bei ni sawa, lakini kwa Tanzania bei ya mafuta wana factor in gharama ya usafirishaji. Kwa hiyo leo Mtanzania aliyoko Kagera au aliyoko Katavi ananunua mafuta kwa bei kubwa kuliko Mtanzania aliyoko Dar es Salaam, na hakuna namna yoyote kusema kwamba labda nguvu kwa maana ya purchasing power ya Mtanzania yule aliyoko Kagera ama Mtwara ama Mbeya ni kubwa kuliko mtu wa Dar es Salaam. Kwa mimi nilichangia mwaka ule kuomba tuwekewe tozo yetu ya watu wa Dar es Salaam tu, na kwa wakati ule kwa takwimu za EWURA ilikuwa tunatumia mafuta asilimia 33 yatumika Dar es Salaam. Tuwekewe tozo ili iweze kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeliona tena kwenye kamati hii, na ukiangalia difference ile factor ya usafiri huwa ina range kuanzia shilingi milioni mia, shilingi 100 na kitu mpaka shilingi 200. Kwa hata hii shilingi 50 wanasema iwekwe bado ni ndogo. Ukiweka shilingi 50 unaweza kufanisha bei ya mafuta hapa na Morogoro. Lakini nadhani tuna uwezo kabisa sisi kama Dar es Salaam tukawekewa hata shilingi 100 na wananchi wetu wakaelimishwa. Kikubwa ni kureinvest fedha zile ili pesa inayokusanywa, naona ameweka kwa takwimu za shilingi 50 inakuja karibia bilioni 60 na kitu. Kila shilingi 100 inaenda kwa shilingi bilioni 100 na kitu. Sasa bilioni 120 kila jimbo kupata bilioni 12, vikao hivi vitakuwa vifupi sana. Sasa bilioni 12 ni karibia zaidi ya kilomita 10 ya lami kila mwaka. Na hela hii ukiitenga, uitengi kwa mara zote, unaitenga kwa miaka maalum. Ukiweka miaka mitatu minne, ukiweka bilioni 60 kwenye jimbo, hali yote itabadilika. Na mwananchi akiona analipa na inafanya kazi kwenye eneo lake, atakuwa na moyo wa kulipa. Tofauti na sasa ambayo tunalipa road toll, lakini tunagawana nchi nzima kwa usawa, ingawa mafuta asilimia 33 yanatumika Dar es Salaam. Mwana Dar es Salaam anajiona barabara zake mbaya, Ukienda mbunge unachoeleza akielewi, na yeye anajua analipa kodi ya mafuta, analipa kodi nyingine zaidi ya 70% ya mapato TRA yako Dar es Salaam, anakuwa haoni kinachowekezwa. Lakini kwa kuwa nchi yetu mipango yote ya maendeleo inapangwa kwa kuzingatia taifa zima, ni wakati mwafaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na si Dar es Salaam tukawa na mipango yetu na kuiomba serikali tuunge mkono. Nikupongeze sana kwa hiki ulichokifanya, ni jambo kubwa. Lazima tukiri kwamba kazi kubwa sana imefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam katika mipango ya maendeleo ya sekta zote, lakini bado kwa kuwa Dar es Salaam ni mji unaokua kwa kasi na jimbo la Ukonga ni moja kati ya majimbo ambayo yana watu wengi na ndio jimbo linaloongoza kwa idadi ya watu kwenye taifa letu, pamoja na kwamba kazi kubwa inafanywa na serikali, lakini bado mahitaji ya barabara ni makubwa. Kwenye kikao hiki cha bodi ya barabara ya mkoa ndicho kikao mwafaka cha kutengeneza mipango. Tunazo barabara ambazo zimetengewa fedha kwenye mradi wa DMDP. Kwenye jimbo la Ukonga tuna zaidi ya kilomita 72 ambazo zitatekelezwa kwa awamu. Kwa kikao hiki ni kikao mwafaka kwa ajili ya kusukuma utekelezaji na kuweza kuanza ujenzi wa barabara zile. Lakini iko bajeti ya TANROADS, iko bajeti ya TARURA. Umeona TANROADS na barabara ile ya Msongola Mbande ambayo tulifanya ziara na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, lakini TARURA na wenyewe na barabara za ndani, lakini halmashauri nazo ikiwemo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo inakava jimbo la Ukonga na wilaya Ilala kwa ujumla, inatenga 10% ya mapato yake. Kwa kazi kubwa inafanyika, lakini bado msukumo mkubwa unahitajika. Kwa naamini maazimio ya kikao hiki pamoja na mpango ama taarifa ya kikosi kazi na mapendekezo waliyoyatoa, kama wajumbe watayachangia na atafuata mwafaka, itasaidia katika kumpunguzia mkazi wa Dar es Salaam, katika kumpunguzia mkazi wa jimbo la Ukonga kero ya barabara ambayo ni moja kati ya kero kubwa zaidi, kwa kuwa jimbo hili ni sio jimbo la kilimo, jimbo hili sio jimbo la watu ambao wanakaa majumbani, jimbo ambalo watu wanahangaika. Kwa kila siku watu wanaenda kwenye shughuli zao, kwenda na kurudi, wanahitaji kusafiri na wanahitaji barabara. Lakini naamini kabisa mipango hii ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mpango ambao mkoa unaosimamia ukikamilika, itakuwa imetoa majibu kwa kero kubwa za barabara.
Tumekata mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama kiongozi nafahamu bajeti ya kuunganisha kurudisha ule muundombinu pale ni kubwa sana, nafahamu kabisa. Sasa nilifanikiwa kupita barabara hii inayotoka Dar es Salaam kwenda kusini, na sasa hivi imechukuliwa na maeneo mengi. Kuna baadhi ya maeneo yale ya Somanga, madaraja yalipokatika pale sana. Ukiangalia kilichofanyika pale na hawa TANROADS wameweka makontena, maji yanapita chini, gari mpaka za tani 60 zinapita juu. Ukiangalia kwa hapa Dar es Salaam, barabara za TANROADS, za TARURA, hakuna barabara ambayo inapita gari ya tani ya zaidi ya 30. Sasa kule wametumia elimu gani ya kuweza kupitisha gari la tani mpaka 60 juu ya kontena na usafiri unaendelea kama kawaida. Wakati tunasubiri hizo fedha nyingi za kurudisha hiyo miundombinu, kontena linauzwa kati ya milioni 5 mpaka 10, na barabara moja inaweza katumia milioni kontena 6, 7, 5. Tunaweza tukarescue sehemu zilizokatika nyingi na mawasiliano yakaendelea kupatikana kwa gharama nafuu kuliko tukianza kusubiri gharama kubwa ambayo ya kurekebisha hayo madaraja. Of course tunajua kuna kuwa na hali ya kuishi kwa muda mrefu au muda mfupi, lakini walau kontena lile likipakwa ile marine paint ndani linaweza likaishi zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo tutakuwa tumesave pesa nyingi na tumerudisha mawasiliano katika maeneo yetu yaliyo mengi. Na kama tunavyofahamu, kilio kikubwa cha Dar es Salaam ni barabara. Zipo barabara tunafahamu kabisa kwa sasa kwenda kuzitengeneza kwa kiwango cha lami au zege, bajeti ilishapita. Hebu tuangalie uwezekano wa kutafuta vifusi, magreda na makompakta yaende yakafanye kazi ya kurekebisha hizo barabara.
Kwa mkoa, roli moja la kifusi cha mawe kama tunakitafuta kwa bei nzuri na tukaweka uzalendo, inakwenda takriban 450,000 kwa trip moja. Na greda kwa siku unaweza ukakodi kwa milioni 1, ukiweka na mafuta inaweza kwenda 1,500,000, na ile compactor inaweza ikaenda kwenye 800,000 mpaka milioni. Hebu tuangalie ni namna gani ambayo tunaweza tukachukua milioni 10. Kwa mfano milioni 10, ukienda ukitafuta trip 20 za vifusi kwa milioni 450,000 unazungumza milioni 9. Trip 20 za vifusi unaweza ukasave zaidi ya mita 50 mpaka 100. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetatua tatizo kubwa sana, badala ya kusubiri kutafuta wakandarasi waje kututengenezea barabara kwa viwango. Lakini tukiweka vifusi katika kipindi hiki, hasa kipindi ambacho tunaelekea huko, tutakuwa tumetatua tatizo la barabara kwa kiasi fulani, lakini pia tumeondoa changamoto ya wananchi wetu ambayo wamekuwa wakitupigia kelele kila dakika. Fahamu vitu vinavyofanywa na wakandarasi wetu wa sasa. Akichukua roli moja la kifusi, samahani lugha nitakayotumia, anaenda anajisaidia mara mbili. Yaani anamwaga hapa kidogo, anasogea mbele, anamwaga tena kidogo. Ukija ukizicount unaziona ni trip mbili, lakini kumbe ni trip moja. Hebu kwa sasa tulipofikia hapa, na hasa kipindi hiki tunachoelekea, tujaribu kutumia uzalendo wetu sana kurescue tatizo la barabara kwa kuweka vifusi hivyo, baadhi ya barabara ambazo zinahitaji vifusi na zile barabara ambazo zinahitaji mifereji. Hebu tuone namna ambavyo wataalamu wetu hawa wanaweza wakatusaidia kwa kutumia hiyo hiyo mnaita local fund au force account. Mtu akabebeshwa milioni 5 akaambiwa kanunue simenti, kanunue kokoto, roli moja la kokoto la cubic mita 17 mpaka 20 halizidi milioni 3, lakini mifuko 100 ya simenti au lile gari zima la kutoka Dangote la simenti alizidi milioni 17. Hebu tuchukue gari moja la Dangote, kokoto na mchanga, tutumie wataalamu wetu na loko fundi tuliokuwa nao ambao tunawalipa 30,000 kwa siku, tuelekeze tujenge hiyo mifereji ya mfano ili tuone namna gani tunaweza tukarescue situation tuliyokuwa nayo sasa hivi na kuondoa makelele ya wananchi wetu huko tunapoishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipindi hiki cha sasa hivi kinahitaji kwa kweli maamuzi magumu ya kurescue situation tuliyokuwa nayo. Hali ni mbaya sana. Kuhusiana na mfuko wa bodi ya barabara, nilikuwa nafikiria nichangie au nisichangie hii hoja, lakini naona niichangie tu kwa sababu lengo langu ni kujenga. Kwanza tukushukuru wewe binafsi na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli serikali kuu imetusaidia sana katika yale majukumu ya msingi ya halmashauri. Majukumu ya msingi ya halmashauri serikali kuu imetusaidia sana. Boost, sijui EP4R, sijui COVID, madarasa mengi yamekuja kupitia serikali kuu, kitu ambacho kilikuwa ni jukumu la halmashauri zetu kufanya. Vituo vya afya kila kata na mambo mengi yaliyokuja tunafahamu. Kwanza tunaishukuru sana serikali kuu kwa haya mambo mazuri ambayo wametufanyia. Sasa tufike mahala wanasema ukibebwa na wewe shikwa na serikali kuu kutekeleza majukumu yetu, lakini kuna jukumu la barabara. Tusibaki na ile kanuni ya 10% tu ya mapato yetu ya ndani ndio iende kwenye barabara. Tuone namna gani sasa tunaangalia uhalisia uliopo, bora tupate auditing query ya kupeleka 30% ya mapato ya ndani kwenye barabara. Tutaendelea kuijibu, tutaendelea kuitolea ufafanuzi kuliko kubaki tu na ile sheria ya 10% wakati mambo mengine huku tayari yamefanyika. Niombe sana mkuu wa mkoa, tuone namna gani ambazo mapato ya ndani sasa yataenda kusababisha fedha za barabara hasa kwenye huu mfuko wa barabara zinapatiwa tija, hata kwa kuomba kibali maalum. Mimi sasa hivi nikifika kwenye jimbo langu huwa naanza kusoma muktasari, kero zetu zilikuwa ni nini, tunazisoma alafu tunauliza kero ya elimu sasa unakosa kidole, kero ya afya unakosa kidole. Kero ambayo itachukua mkutano mwingi ni kero ya barabara. Kwa hiyo utaona namna gani kwenye hizi sekta nyingine tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa tuelekeze nguvu zetu nyingi kwenye barabara. Tukiwekeza kwenye barabara, umbali wa kutoka kituo cha afya hadi makazi ya watu itapungua, kwa sababu bodaboda itatoka itafika pale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kukushukuru, kukupongeza kwa juhudi kubwa unazozifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuondoshea homa za jioni. Maanake homa za jioni mtu ukizipata zinakukosesha ile mood ya kufanya concentration jioni na kufikiria.